Tumekubaliana wakubwa tunachangia hii ndoo, ikiwezekana ijae. Sasa ikijaa hii maximum unaweza tukapata hata bilioni 1 humu kama itajaa Hapa kwenye kikombe cha watoto, watoto wakichangia humu hatuwezi kukosa milioni 10 kwenye kikombe.
Hapa.
Na wao wenyewe watajua wenyewe kama wamechanga laki au shilingi 20,000. Au kutoa hela wagumu. Sababu dola lilivyopauka. Umeona lilivyopauka lile njano.
Yaani wao si kama ndio washinda wachange laki kweli.
Sasa hao wanaziki hiyo hela wanaweza kutoa. Eti. Yaani wewe una msiba nyumbani unafikiri nani anakuja kukupokea hapa kwenye msiba? Sisi tunakukimbilia pale ndo tunakuchangia. Sio wewe mwenye msiba.
Nandi tutajitafutia matatizo.
Sijitafutii matatizo, sina kwambia.
Nandi Jeyala.
Yeah.
Swala la makocha wazawa limekuwa sasa hivi linazungumzwa sana. Tulishuhudia hata kwenye uzinduzi wa tawi kiongozi wa Simba Sports Club, kiongozi mzawa mkongwe Kibaden aliweza kulizungumzia hili, mzee Hassan Dalali, kwa makocha wazawa wapewe nafasi pia, na yeye ni miongoni mwa watu ambao wako kwenye klabu ya Simba ama tuseme viongozi kwa ujumla. Hili unalizungumzia vipi? Paka inaonekana paka viongozi wa ndani na watachi limekaa kaa vipi hili, ikiwa Juma Ramadhani Mgunda hajapewa timu tena kuelekea katika msimu utakaoanza?
Ni kweli alizungumza na mimi ni sehemu ya watu ambao walikuwepo pale Mzinga kwenye ufunguzi wa tawi la Simba Sports Club na mashabiki pamoja na wanachama. Nilikuwepo. Kwa hiyo kauli zote za viongozi wangu wakuu nimezisikia pale. Na maoni yao wamepeleka kwa mzee Hamis Kisiwa ambaye yeye yupo kwenye Simba Sports Club katika wale ambao waajiriwa wa Simba. Mzee Kisiwa yupo. Ni yeye ni yupo kwenye kamati ya mashindano. Ni mkurugenzi wa kamati ya mashindano. Ahmed Ally ni semaji la dunia mimi naliita, sio semaji la CAF. Maana naye pia amefikishiwa ule ujumbe na mzee Dalali. Mzee Dalali yeye ni mshauri wa bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo amefikisha ule ujumbe kwa viongozi wa Simba. Nadhani walifikisha wakiwa kwenye vikao na wamefikisha wakiwa na wana Simba kwa ujumla. Tulikuwepo nje ya kikao tupate taarifa kwamba wakocha wazawa hawathaminiwi. Juma Mgunda, mimi muda mrefu nilishasema kwamba Simba Juma Mgunda anatumika kama mashine ya kuchimba kisima, yani ya kutoboa miamba. Alafu kuna mashine ya kusafisha maji. Na maana huyo aliyokuja amekuja kusafisha maji tu watu tunywe. Lakini kazi yote kafanya Juma Mgunda. Angekuwa Benchika Simba saizi tusingesema iko shirikisho. Tungesubiri draw ya nini? Ya African Football League. Tungekuwa nafasi ya 7.
Nafasi 7?
Yeah, no doubt. Simba amecheza mechi 30.
Kwa maanisha Juma Mgunda Benchika si kocha bora.
Yaani kwangu mimi sio bora, ila kwa wengine wanamuona bora kwa sababu ya rangi yake na sehemu alikotoka. Ila kwa mimi sio bora kwa sababu mimi naenda na takwimu za uwanjani. Simba amecheza michezo 30 katika ligi ya msimu huu ulioisha, si ndio?
Yeah.
Katika mechi 30 Robertinho alipewa mechi 10. Simba ameruhusu karuhusu goli 10, hana clean sheet hata moja. Huyu Benchika mechi 11 ameruhusu goli 11, hana clean sheet hata moja. Juma Mgunda amepewa mechi 9, ameruhusu magoli 4, ana clean sheet 5. Nani kocha bora katika takwimu hizo?
Juma Mgunda.
Sio Juma Mgunda?
Juma Mgunda.
Na katika hizo mechi 9 sasa, yeye ametumia vijana sio mapro. Professional kwa mchezaji huyu Saido Ntibazonkiza peke yake. Lakini wale wengine wote waliokuta wana injury. Hakuwatumia. Chama katumika dakika 6 tu za mechi ya mwisho. Sawa? Professional Chama ambaye tunakuwa naye anytime, tuko naye, ametumika mechi ya mwisho dakika 6. Ina maana kuwatumia yeye katumia vijana ambaye Benchika kavua kofia kwa professional kasema wafundishiki. Lakini Mgunda wale watoto wale ambao walikuwa wapange kina Chasambi sasa ungesikia wanapelekwa kwa mkopo Kiruvi huko. Sawa, KMC, Ndanda wakacheze huko. Lakini Juma Mgunda ndo kasababisha leo kina Chasambi wabaki Simba, kina Nurdin Barua, huyu mtoto kutoka Zanzibar kabaka. Abaki Simba kwa sababu ya nani? Juma Mgunda. Lakini wao wanachokiangalia, unajua watajiri wetu sio ni ngozi nyeupe. Sio mweusi. Hawa wao wanaumini kuleta ndugu zao. Hata ukienda kwenye kampuni zake Mohamed Dewji, watu wakubwa wote wanamiliki vile viwanda vyake ni weupe. Ni Wahindi wenzake. Ni wengine wote mtapewa kazi ya kuokota okota chupa huko nini. Lakini sekta kubwa zote kawapa Wahindi wenzake. Huwezi kumkuta mtu mweusi kapewa sekta kubwa kwa Dewji. Mimi nimefanya kazi.
Fanya kazi.
Nimefanya kazi kwa Dewji. Kwa hiyo nafahamu sekta zote kawapa Wahindi wenzake. Na hata ukitembea kwenye magodauni.
Na unafanya kazi gani?
Nani?
Wewe kwa Dewji.
Mimi kwa Dewji nilikuwa kazi yangu kupakia magari ya unga. Sawa, magari ya unga unaona vichanja. Mimi nilikuwa fundi sana kupakia yale magari kwenda mikoani.
Ukaja ukaacha.
Nikaja nikaacha kwa sababu maslahi hamna. Mimi nafanyaje kazi ambayo haina maslahi? Mimi nafanya kazi yenye maslahi. Nikaona maslahi hamna nikaachana nayo nikaingia kwenye business. Kwa hiyo nipo saizi nafanya business zangu. Kwa hiyo siwezi kuendelea na kazi hizo tena. Lakini yeye ukiangalia sekta zote kubwa kaweka ndugu zake. Watu weusi wote wameweka kwenye vitengo vidogo. Kwa sababu mimi nishafanya kazi na Wahindi na wafahamu. Kwa hiyo ndio maana ameletwa kocha mweupe. Benchika alitufelisha, hakuwa bora. Lakini sasa hivi Juma Mgunda atakuwa apewe timu. Na washauri hao kina Dalali walizungumza mapema, Juma Mgunda apewe timu. Anaweza kufundisha Manchester, Man City au Arsenal au Bayer Leverkusen. Hata Bayern anaweza kufundisha, leseni yake inatosha kufundisha timu yoyote duniani, sio Tanzania tu. Lakini walichokiangalia wamlete mweupe.
Simba ilikofikia sio kubaki na mweusi. Sasa hatuamini vya kwetu unajua. Tuna viongozi wengi watoto wao wanasoma Ulaya. Lakini wakija hapa bado tunaleta wale wazungu waje kutufundisha. Hasa umeenda kusoma ya nini? Bora ungesoma hapa hapa St. Kayumba. Umetumia gharama kubwa kwenda kusoma nje ya taifa letu. Lakini mnakuja hapa mnashinda kutusaidia, bado wanaleta wazungu ndio watusaidie. Kwa hiyo yote kwa yote, sisi tuangalie kocha. Tunachokiangalia tu tumeletewa wachezaji wazuri. Wakileta wachezaji wazuri, na mimi kocha alioletwa sasa hivi ni mweupe. Lakini katoka kwenye ukanda wetu wa COSAFA, South Africa ni hapa hapa kwetu. Kwa hiyo yule nadhani hatasumbua yule. Yule naye akatusaidia.
Anza akatusaidia.
Na Juma Mgunda kwa nini hakubaki Simba? Juma Mgunda amesimamia timu ya kina mama, imechukua ubingwa bila kufungwa. Sio, umeelewa kwa makini?
Ndio.
Baba zao au kaka zao wamechukua ubingwa bila kufungwa kipindi cha kina Mzee Dalali. Lakini na kina mama pia wamechukua msimu huu ubingwa bila kufungwa. Hawajapata mchezo hata mmoja. Gongo Wazi kapigwa nje ndani msimu huu. Nje ndani kapigwa.
Nani?
Si hao gereji ya magari mabovu, Bwaga Bwaga FC. Wamepigwa nje ndani.
Okay, swala ambalo mnaonekana kulipigia kelele sana takriban mashabiki wengi, swala hili la mdhamini kudhamini timu zaidi ya moja kwenye ligi moja. Hili swala mpaka hivi sasa limefikia wapi, na wewe unauona utekelezaji, aidha wameamua kulifumbia macho?
Ili aliyefumbiwa macho. Ahmed Ally aliulizwa pale Mzinga juzi na MC wa lile tawi, yule MC afu mtu wa soka. Maana alinitajia kikosi cha mwaka 77, mimi nipo kwenye flies ya baba yangu wanakula chuma sita bila.
Wewe uko?
Nipo kwenye flies ya babangu. Yule mheshimiwa amekitaja kile kikosi, hajaandika kokote. Kakitaja mpaka walizevu. Ahmed Ally alirudi tena akamuita kwa mara ya pili. Naomba unitajie hicho kikosi kwa mara nyingine. Akimtaja golikipa, anamtaja golikipa wa sasa hivi Ayub. Akitaja beki wa zamani anataja beki wa sasa hivi. Akitaja kiungo anataja kiungo wa sasa hivi mpaka kamaliza. Nilivyoona kwamba yule mheshimiwa iko vizuri sana. Akamuuliza swali la uchokozi pale pale Ahmed Ally. Kuna swala la mtu kudhamini vilabu vitano na msimu huu inasemekana kashaongeza viwili saba. Hili limekaaje? Tunataka tujue sisi, mtuondolee ukakasi huko. Ahmed Ally kasema lina sehemu yake ya kujibia, sio hapa. Kaka akamrudia tena, hujanijibu. Kamrudia mara ya pili. Ahmed Ally karudia msemo wake ule ule. Lina sehemu yake ya kujibia, sio hapa. Kwa mtu aliyesoma Cuba ushamuelewa. Sawa, usimwage mchele kwenye kuku wengi, kuku wako atakuwa watalala na njaa. Kwa hiyo ana sehemu maalum akiwa ametulia kwenye chumba chake. Amejifungia, semaji la dunia linaunguruma sasa kuhusu swala hilo. Na mimi binafsi ni semaji la nchi. Nadhani mlikuwa mjajua jina langu maarufu jipya.
Semaji?
Semaji la nchi hii ya Tanzania. Kwa nini semaji la nchi? Mimi nimetoka wilaya ya Kisarawe. Wilaya ya Kisarawe ndio wilaya ambayo imezaa wilaya zote za Tanzania. Unazozijua wewe zote zimezaliwa na wilaya ya Kisarawe. Kwa hiyo mimi ni semaji la nchi kwa sababu mimi nimetoka kwenye wilaya kongwe ambayo imezaa wilaya zote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni semaji la nchi. Alafu Ahmed Ally semaji la dunia. Alafu hicho Kiali Kamwe ni semaji wa timu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umeona tofauti? Yeye msemaji wa timu, Ahmed Ally semaji la dunia. Mimi semaji la nchi ya Tanzania.
Okay, so hizi ambazo zinaelezwa kwa sasa hivi na watu wanatamani kujua swala la Aishi Salum Manula Tanzania One limekaa vipi? Tunaweza tukamkosa ndani ya viunga vya Msimbazi, tukamkosa ndani ya nyeupe na nyekundu, akatiririkia. Watu wengi wanasema anakwenda zake Azam Football Club. Hili limekaaje hususa kwenye klabu ya Simba na alikuwa ndo golikipa nambari moja?
Manula ndo golikipa bora kwa kipindi hiki chote hakijawahi kutokea toka walivyoondoka kina Mohamed Mwameja, Juma K Juma ambaye kapewa jina kule Cairo kule Misri baada ya kuondoa Zamalek mabingwa watetezi, akapewa jina kule na Waarabu Juma K Juma. Yani hawakutaka kumuita Juma Kaseja, wao wakakatisha zile herufi. Umeona bwana? Lakini kaja akapatikana golikipa mwingine baada ya kuondoka Juma K Juma, Aishi Manula amedumu kwa muda mrefu akiwa golikipa bora. Kachukua tuzo nyingi sana akiwa Simba, miaka yote anachukua tuzo. Sawa? Kwa hiyo inaonekana kwamba huyu golikipa ni golikipa mwandamizi na sidhani kama atatokea golikipa kwa hapa ndani kuchukua tuzo nyingi kama alizochukua Aishi Salum Manula. Sidhani. Na ndio golikipa pekee katika bara la Afrika ndani ya dakika 90 amecheza penalti mbili kwenye makundi ya klabu bingwa barani Afrika.
Salum Manula
Sidhani kama kuna golikipa mwingine alishawahi Mechi na ASEC Mimosas.
Mechi ipi walicheza?
Sawa, mechi ya ASEC Mimosas amecheza penalti mbili ndani ya dakika 90.
Penalti
Sidhani kama kuna golikipa alishawahi kufanya hivyo katika ukanda wetu wa bara la Afrika. Sikumbuki kama watu wana takwimu wanaweza kutuletea. Kwenye dakika 90 akadaka penalti mbili. Watu labda wamejisahau, mimi nawakumbusha. Walikuwa mtukua huyo mzugu wetu huyo Aziz Ki. Timu yake sisi tumebania pale magoli mengine mawili. Walikuwa wanatufunga goli nne siku hiyo. Lakini Manula akafuta goli mbili. Kwa hiyo mimi binafsi ni golikipa bora. Ila makubwa aliyofanya Simba tunayatambua. Tumtakie kila la heri ndani ya Simba. Mimi binafsi nasubiri thank you yake.
Nasubiri thank you.
Kwa sababu ametuhujumu kwenye michezo miwili.
Mchezo ule wa Tanzania Prison baada ya kutoka kuwafunga wale wapumbavu Makilikili tuwapiga goli 6, walioleta dharau, mmepigwa goli 5 na ndugu zenu.
Samson Mbangula.
Sasa ndio kanuni yetu, ukileta dharau tunakukanda. Kocha wa ndani wale wa nini hapo South Africa au Kaizer Chiefs alileta jeuri, nyinyi mpange watu 20, mimi watu 7 tu. Kwa sababu sisi tupiga 4 bila kwake.
Na nalisikika semaji nasema anapita wapi Samson Mbangula wakati una baba kabisa.
Yeye kazungumza hivyo afu wenzake ndani wametengeneza mazingira ameenda amemdhalilisha. Sawa? Che Malone Fondoh alikuwa jukwani ile mechi. Tunapigwa zile goli 2, Che Malone Fondoh anatikisa kichwa anasikitika. Ukuta wa Eliko uko nje. Umewekwa ukuta ambao haueleweki. Ule ukuta wa mchanga ule.
Kennedy Juma.
Sasa ule ukuta ile si kama shuka tu umechukua tubai kama ile umeweka golini. Ule ukuta ule.
Hizi ndoo zina maana gani kwanza kabla tujamaliza?
Hizi ndoo? Hizi ndoo zina maana kubwa sana. Unajua juzi kati nilikuwa pale kwenye kijiwe cha Mwembe Simba pale Mwembe Yanga. Unajua ndugu zetu wana hali mbaya sana saizi. Hawa si ni watani zetu. Tunakutana sehemu tofauti tofauti. Sisi tunasaidiana sehemu zote. Tunaoleana, tunazikana, tunakutana kwenye vijio vya kahawa. Sehemu zote za kijamii tunakutana. Ila sasa hivi baadhi ya wasemaji wanataka kufanya mpira uwe kama uhasama. Lakini sisi ni watu tunafahamiana muda mrefu, tunasaidiana mambo mengi tu. Kasoro yetu sehemu moja tu, mtani haingii sehemu ya familia yangu. Yaani kikaa na kikao cha familia mtani hahusiki. Tutahusika kwenye vitu vingine vyote, lakini kwenye kikao cha familia mtani hawezi kuingia. Ila kwenye masuala yote tuko pamoja. Sasa saizi wana hali mbaya, hawajatupa taarifa. Ila sisi tumegundua wanachokifanya. Na sisi tumeamua kujiongeza, tumehamasishana. Kule Mwembe Simba, kile ni kijiwe changu naenda sana. Kule tuna daftari letu. Tayari sasa tushakusanya milioni 10. Tuna mpango mpaka ikifikia siku ya mwananchi tuwe tumepata angalau milioni 30.
Za nini sasa?
Si wanatembeza bakuli mikoani. Sasa hizi inasemekana washamaliza Mbeya wanaelekea Songea.
Na hizi ndoo zina maana gani?
Hii ni bakuli, hii bakuli hii ya kwao. Wapo ndugu zao hapa wanachangia kwenye bakuli hii ya kwetu.
Hii ya kwenu.
Hii ya kwetu na kikombe hichi cha watoto wa Simba. Nao wanachangia.
Watoto wa mchango wanaenda wapi?
Huu mchango na bado siku ya mwananchi tunataka tukupeleke tukawasaidia. Ndugu zetu pale Avic Town wanadaiwa. Ile eneo la mtu pale Kigamboni pale kwenye Eh?
wanafanyia bichi. Bichi.
Bichi. Ah, sasa bichi pale si ndio viwanja vyao, si ndio viko pale? Swimming pool unajua iko wapi? Iko bichi, yani maji ya chumvi yani. Ndio bwawa lao wanaogelea. Lakini viwanja, hoteli wanazokaa ni za Mturuki. Mwenyewe anawadai muda mrefu, kawavumilia, kawachoka, wabwaga bwaga. Nipeni hela zangu. Wachezaji wanaenda FIFA, mimi sitaki kwenda FIFA. Mimi sio mchezaji. Mimi naenda FIFA na naanzia wapi? Nipeni hela zangu. Sawa? Na ikishindikana msimu huu mkatafuta sehemu, sio hapa tena. Sasa sisi pale ndo karibu ndugu zetu tutaka kuwatembelea, sasa tumevuka boti tumefika. Sasa wakipelekwa huko Mbagala Kingugi tulikopata taarifa wanapelekwa itakuwaje? Karibu.
Hapana.
Sasa sisi hatutaki waende Kingugi. Ndio maana tumeamua kujitolea kwa sababu sisi ni watani zetu. Hatuzuliani.
Unaahidi kiasi gani cha pesa ambacho utakiwakilisha siku ya
Hizi ndio unaziona Hizi ndio unavyoziona hapa. Kule nimekwambia Mwembe Simba tushachanga milioni 10. Ni kwetu Mambo Leo B, sawa? Kijue maarufu ni ABC, ilikuwa timu ya mpira hapa. Sisi tumekubaliana wakubwa tunachangia hii ndoo. Ikiwezekana ijae. Sasa ikijaa hii maximum unaweza tukapata hata bilioni 1 huko. Kama itajai. Hapa kwenye kikombe cha watoto, watoto wakichangia huko hatuwezi kukosa milioni 10 kwenye kikombe. Na wao wenyewe watajua wenyewe kama wamechanga laki au shilingi 20,000. Au kutoa hela wagumu. Sababu dola lilivyopauka. Umeona lilivyopauka lile njano.
Yaani wao si kama ndio washinda wachange laki kweli.
Sasa hao wanaziki hiyo hela wanaweza kutoa. Eti. Yaani wewe una msiba nyumbani unafikiri nani anakuja kukupokea hapa kwenye msiba? Sisi tunakukimbilia pale ndo tunakuchangia. Sio wewe mwenye msiba.
Nani tutajitafutia matatizo?
Sijitafutii matatizo, sina kwambia. Ndio lao ndio hili. Humu sijui kama atapata hata laki. Humu kwenye hili ndio lao sijui kama atapata hata laki. Lakini nakuahidi humu. Tumekosa sana. Lakini milioni 50 tunaweza tukapata. Tukaenda kuwasaidia na tukichanganya na ile milioni 30 ya pale tutakuwa tumepata kama milioni 80.
Humu na humu milioni 50.
Hapa watoto wanachangia, watoto wa Simba mtaa huu wa Mambo B hapa ABC.
Milioni 10
Hapa watapata milioni 10 watoto. Sisi huku tutafanya mipango angalau tumekosa sana tupate 30.
Mwe mnanunua na magodoro, wanasema mnunue magodoro.
Magodoro ya kufanya Hatuwezi kununua magodoro mabovu.
GSM.
Magodoro yake yalikuwa yanawekwa pale Mwembe Yanga, sasa hivi wamejenga pale. Pale ilikuwa kila siku Ijumaa pale magodoro yamemwagwa pale. Godoro unalalia wiki tu mnakutana kama kitanda cha kamba. Yale magodoro yale. Godoro la kulalia wiki ile godoro. Sasa hatuwezi kununua magodoro yale famba. Yale atawauzia wao wenzake hao. Wafunga vitambaa vyeusi sio sisi. Sasa tunanunua magodoro yale kwenda juu bwana. Tuna godoro letu Dodoma. Comfy. Hao ndo magodoro tunanunua sisi. Mimi nina godoro la Comfy ninalo, nimenunua toka mwaka 2010 mpaka leo ninalo. Hii 2024 miaka mingapi?
Mbona wanasema magodoro ya GSM?
Miaka 14 nina godoro.
GSM ulalii.
Nani?
Wewe.
Godoro la GSM ataenda kulalia nguruwe na ngedere, sio sisi.
Mnandi Jeyala.
Yeah.
Na kuomba uwape neno la mwisho ama mkono wa kwaheri mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi, wanataka kusikia neno kutoka kwako na uongozi kwa ujumla na hali mwenendo wa timu ambao Kwa hivi sasa iko pre-season nchini Misri.
Ya neno langu kwa wana Simba, wajiandae kununua tiketi mapema, wajiandae kununua jezi mapema. Jezi taarifa niliyokuwa nayo mpaka tarehe 22 mwezi wa 7 jezi zitakuwa sokoni. Tarehe 22 mwezi wa 7 jezi zitakuwa tayari ziko sokoni kwa semaji letu la dunia ambaye ndio linaandaa mzigo wa jezi kule, lina process zote anajizuia zilivyo, sababu jezi sasa zije kwenye makontena.
Mwezi wa 7 sokoni. Ahmed Ali.
Wao wenzetu jezi zao zile za Visit Kilimanjaro and Zanzibar zilikuwa kwenye godown hili. Ilikuwa container pale, lakini hazikuvaliwa zile jezi. Sasa hivi wamevaa haya msimu huu, hawakutaka tena sababu walijua inawezekana wasitinge. Na ndio maana hawakuandaa jezi. Jezi zao sisi tumeziona pale, sio wameenda kuzigawa, hatuzijui zilipo wapi. Sawa? Naamini jezi sasa zitakuja kwa ndege. Dakika 30 tu. Jezi zitakuwa ziko Terminal 3 hapo.
Ziko hapa
Kwa hiyo wana Simba tujiandae kununua jezi yenye viwango. Yaani ile jezi ya Simba ukivaa.
Kuna comment bwana nimeisoma katika interview yako moja umefanya ukiwa umevaa jezi hii hii. Kuna mtu ameomba Mohamed Dewji Mo apunguze matangazo kwenye jezi, anaiharibu. Huku kuna tangazo kubwa. Hapa kuna tangazo. Kuna Mo Extra hapa. Si unaambiwa kuna Mo C29. Hili naona lizungumzia vipi?
Binafsi yeye alozungumza apunguze, sijajua ni upande gani. Kama ndio huo upande wa nyuma mwiko, lakini ndio wanapita huko huko nyuma, sijajua, au upande wa Masimba wenzangu. Lakini niseme tu haya matangazo unayoona humu, kwani Dewji ni nani ndani ya Simba?
Rais wa heshima na mwekezaji kwa ujumla.
Kwani unapoweka nembo yake si ndio unamtangazia biashara yake?
Ndio.
Na hizi hela anazosajili saa hizi, kuna mtu anaweza kutoa hela yake ya machungwa akaleta Simba akasajili mchezaji?
Hapana.
Kwa nini wewe uone shida kuona nembo ya Mo Dewji ipo kwenye logo ya jezi ya Simba?
Wanasema yamezidi sasa matangazo. Iko siku ataweka jina la mke wake hapo.
Yaani sio yazidi. Mimi nisikilize kwa makini. Haya sio kuzidi tu. Inawezekana matangazo yote ya kampuni yake yote yajae kwenye jezi. Sisi tunataka furaha pale uwanjani.
Nataka furaha uwanjani.
Sisi hatutaki maneno. Sisi tunataka furaha uwanjani. Na mwaka huu furaha tunaenda kuiona mara tatu wanavyojua wao. Kwa hiyo matangazo unayoona wewe, Manara si alisema makolo. Sio Twitter sema kolo. Unajua neno kolo lina maana gani? Ni Mzaramo.
Kolo lina maana gani?
Yaani kolo ni mjomba. Yule Manara ni Mzaramo ujue.
Utopolo na utopolo.
Mamake yule ni Mzaramo, babake ndio kabila sila kutoka wapi? Kwa mamake ni Mzaramo.
Na utopolo lina maana gani?
Utopolo. Utopolo si unajua umejipa wenyewe? Au kajipa nani jina la utopolo? Jina la utopolo umejipa mwenyewe. Mimi toka nimepata akili, jina la utani huwa unapewa. Haujipi mwenyewe. Hata jina niliyokuambia mimi nafahamika hapa mtaani, hilo jina mimi sikujipa.
Mzee wa utopolo yupo.
Yupo na kile kizee chao kilichosema atamtia mtu kwenye nguo nyeupe. Kamwambia abadilishe ile jina. Kamwambia mimi ndio brand yangu, siwezi kubadilisha. Nabadilishaje ile jina wakati ndio brand yangu? Siwezi kubadilisha. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kitu kimoja.
Shukrani, shukrani, shukrani.
Wana Simba, narudia tena. Tununue tiketi mapema. Mwaka huu nina taarifa kubwa mpaka mama wajawazito watoto wao wako tumboni wanaomba wakitoka tu wakute jezi za Simba ziko mezani tayari. Kwa hiyo naomba wakitoka wakute jezi za Simba ziko mezani.
Wakitoka tu
Yaani anazaliwa tu avishwe jezi ya Simba. Ndio iwe na mbeleko iwe ya Simba vile vile. Kwa hiyo naomba wana Simba tununue tiketi mapema. Naamini msimu huu tiketi ndani ya dakika 30 tiketi zimeisha. Asiokuwa na kadi, yani kadi wapo. Waende kwenye vituo vyao wakanunue kadi mapema. Kadi ni buku tu. Ikizidi 2000. Nunua kadi yako, ujiandae, usisubiri kwenda kununua kwenye mashine utafeli. Tufanye kama walivyofanya Esperance de Tunis. Zilivyotangaza tiketi tu ndani ya dakika 20 wamemaliza tiketi. Simba tunataka kufanya kufuru ile ya African Football League mara tatu ya msimu huu. Tiketi siku tatu, sisi nusu saa tiketi zimeisha.
Nusu saa tiketi zimekwisha.
Tiketi zimeisha.
Ni maneno ya Mnandi Jera akipasuka au akitema cheche kwa kujiamini zaidi. Wananchi wako pembeni, lakini anaongea kwa kufree, kujiachia. Nchi yetu ni ya amani bwana. Mnandi Jera ametema cheche na saa tathmini na mtazamo kwenye vilabu hivi vya Tanzania, tetezi za usajili ambazo zinaendelea mpaka hivi sasa. Ameweza kuzungumzia makocha wazawa wapewe nafasi, hilo ameweza kuligusia, mdhamini kuongoza kudhamini timu moja zaidi ya moja ndani ya ligi moja, nalo pia ameweza kulizungumzia. Usisahau kusubscribe, comment na kuachia wewe ukidondosha comment yako kwa ajili ya Mnandi Jeyala kwa haya ambayo ameweza kuyazungumza, itakuwa ni poa zaidi. Share pia itakuwa ni vizuri zaidi. Sina la ziada na bye bye kutokea hapa Mambo Leo.
Mambo leo bi.